Yo, mambo vipi ambao unaifuatilia Mega FM 92.9, lakini pia ambao unaifuatilia Dj Hazuu Online TV. Tuko maeneo fulani ya stendi kubwa hapa na niko na machali zangu pia ambao tutapiga nao story leo. Oye, inakuwaje?
Full brother, mambo vipi?
Fresh mwanangu, kama wanakuita nani?
Hamna noma bro. Hata Pascali Batazari Andrea.
Pascali kama Pascali.
Ndio bro.
Nimekusubiri mwanangu.
Kweli brother.
Uko wapi?
Nilikuwa Montemero nimeenda kunywa dawa bro, nimetoka maskani nimeenda kunywa dawa asubuhi.
Alright, nice stuff. Kuna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi na anakutazama. Dawa unazokunywa za nini? Ulikuwa na shida gani mpaka sasa hivi unakunywa dawa?
Mi brother, mimi nilikuwa ni mtumiaji wa madawa kulevya na heroin. Baada ya kupata, nilipotoka kwenye uraibu nikapata tiba, sasa hivi ndio tuko kwenye tiba mbadala kwa mtumiaji wa madawa kulevya na heroin. Ndio tunamtumia mesadoni. Kwa sasa hivi tumepata kweli, na namshukuru Mungu kusema kweli, naona maendeleo yangu yako vizuri sasa hivi. Naendeleza maisha yangu bado, yaani nikiangalia kwa ujumla, yani sasa hivi nimerudia mpaka na jamii, jamii imenipenda. Ilikuwa nimetengwa na familia, jamii imenitenga. Lakini sasa hivi nimejirudia na jamii, nimepokelewa. Namshukuru Mungu kwa ujumla. Kupata hii mesadoni, nawashukuru pia Mama Samia, namshukuru pia Mama Samia.
So hii mnaipatia wapi na ni siku gani na gani?
Ni mesadoni. Mesadoni ni kila siku naenda kunywa Montemero. Ni kila siku na inategemea na pale. Unaweza ukatumia hata miaka 3, miaka 2. Ni wewe yani nafsi yako unapo pale ukiamua, yani umeamua kule kunywa dawa, usisakachue, usivute sigara, usivute bangi. Yaani kitu yote kile vyote utue kutumia, ukitaka kweli kutumia kumaliza dawa kisahihi. Nenda kistaarabu na watu. Utaishi na watu fresh brother, hapana unaposikilizwa.
Okay. Kwa hiyo hiyo dawa inasaidia kwenye nini? Yaani
Inatumia upande wa nani mraibu, yani madawa inatoa arusto, yani ile arusto sumu mwilini, inatoa maumivu makali. Na kwa nini hata kama nilikuwa siwezi kufanya kazi yote, lakini sasa hivi naweza nikafanya kazi yote kutokana na nini? Kwenye madawa ilikuwa hata siwezi kufanya kitu yote brother. Madawa ilikuwa ni bila madawa hata siwezi kula, siwezi kufanya kitu yote kwa ujumla.
lazima uji
Ngai sifanyi kitu yote, nikapurwa nime. Yaani kwa ujumla ni brother. Sasa hivi namshukuru Mungu maisha yangu huko hivi sasa hivi.
ni matendo gani ambayo unayakumbuka ambayo ulikuwa unayafanya wakati ambapo ukiwa
Sana brother, vitu vingi sana bro. Nimeshaharibuki sana maskani, nimeshaenda bomani, nimeshatoaga mbuzi kisha madawa. Yaani mifugo tu wa maskani nimeshaharibuki maskani, nimeshafanya vitu vingi, nimeshaiba mpaka nyumbani. Kwa nafika hatua nikienda hata nyumbani yenyewe, mtoto anawekwa tu kwa ajili ya kunilinda tu mimi. Mwambie mjomba akija nyumbani bana, msimpe, yani msimpe chance ya kupita pita labda kuingia kwa chumbani, akiingia tu mniite. Yaani ndio ilikuwa ndio style hiyo, sababu hatuaminiki brother kusema kweli, lakini sasa hivi nashukuru Mungu tunaaminika kila mtu.
sasa unaenda nyumbani nini fresh?
Oh, fresh fresh kabisa brother. Nimeenda na familia yangu, ilikuwa sina familia, wamenitenga mpaka na mke wangu aniachaga kwa ajili ya madawa. Lakini naogopa, nimshukuru Mungu nimejudia nikarudisha vitu vyangu vyote nilivyopotezaga. Sasa hivi naishi na familia yangu.
Kwa hiyo una mke sasa hivi nini? Na unapiga mishe gani sasa hivi kuhakikisha kwamba pia watu wanaenda,
Scraper bro. Nakuta scraper.
huwa mnaziuza wapi?
Scraper nauzia kwa nanili kwa kereketo kule mtaani matejo. Yaani popote tunaponunuliwa scraper tunapouza sisi kilo.
Moja kati ya kitu ambacho watu wanajiuliza sana, unajua madawa mengine kama ganja, mihadarati mingine kama mirungi, kidogo watu wanauelewa nayo, lakini madawa kama hiyo unayozungumzia heroin, watu hawajui kwanza inapatikana wapi, athari zake kubwa ni nini.
Ah, sasa brother, mimi kusema kweli, mimi mwenyewe nilijifunziaga tu kwa watu. Kutokana na nini? Sisi kwenye hatujui, hamna loza neno tu kitu tumekutana nacho. Mimi mwenyewe nimejifunzia kwa ajili yao, nimejifunza kwa watu. Tu nilikuwa hata sijuagi haya madawa ni nini. Lakini matokeo yake makampani ndio walikuja kunifanya nikaja kujiharibia maisha yangu.
Noma sana. Na inapatikana kabisa hapa mjini.
Vipo watu wanauza, sema kuna baadhi sasa hivi wameshaacha sababu kutokana na hamna wateja, watu wameshabadilika. Watu wako na maisha yao, lakini wapo sema ile yaani mara chache chache sana. Ficha sana madawa.
Ni kweli kama ambavyo watu wanasema kwamba wauzaji wa hayo madawa kama heroin na nini na nini ambao wanapatikana pia huko mjini, nasikia kwamba ni watu ambao ni matajiri. Ni kweli?
Baadhi yao wanakuwa ni watu ambao wako kwenye maisha yao mazuri, yani ni watu ambao wanajiweza kwa ujumla, lakini wanawatumia watu ambao ni wa chini kuifanya hiyo biashara ili na wao wajipatie kipato. Kwa hiyo yani matajiri ndo wanatumia watu wa chini kuzifanya hizo biashara za kuuza hayo madawa aina ya heroin.
Na huwa inauzwa bei gani? Watu wanajiuliza sana, nasikia ni ghali sana.
Ni ghali maana ni kete moja yani ambao ni kama punje ya mchele. Kete moja, punje ya mchele ambao ni Ni sasa hivi ni 2000.
Hiyo ni umesema ni ndio inaitwa kete.
Kete.
Lakini ukubwa wake ni punje ya mchele.
Punje ya mchele kidogo sana inauzwa 2000. Kidogo sana, yani ni kitu kidogo kiasi kwamba
Unaona hivi? Mtu angalie kwenye kamera. Tuone kwenye kamera.
kitu kama hiyo sasa ndo unakuta inauzwa 2000, kitu kama hichi.
Ano kitu kama hicho nauzwa 2000, lakini kuna sehemu unauza mpaka 7,000 kete moja mjomba. Dodoma ameshavuta kete moja 7,000. Ambayo kwa siku naweza nikavuta hata kete 30, sasa 7,000 piga masaa mara 30 shilingi ngapi?
Kwa hiyo
Nishapoteza hela mingi sana.
Mama, umesema ni imelingana na macho ya dagaa.
Kama vimacho vya dagaa vidogodogo.
Na wewe ulishai kuviona?
Sio kuviona amevuta.
Nimeshaviona na nikuvuta, nimeshavitumia sana.
Huyu mimi tunakunywa naye dawa, anavuta sana.
Sasa hivi tuko kwenye uponyaji, kwenye
Mama, kwa hiyo na wewe kumbe ulitumia. Pole sana na hongera kwa kuamua kuacha.
Asante.
Ulitumia hiyo kitu kwa miaka mingapi labda?
Kama miaka 20 hivi.
Miaka 20.
Sasa tunatumia
Na
maza hapa Hapa warubia watu kibao hapa tunakuja tunakunywa methadone yani tunakuja kunywa kahawa hapa lakini wengi na tunakunywa methadone.
mama, na wewe sasa hivi unatumia method.
Sasa hivi na mimi nakunywa methadone.
Inakusaidiaje?
Inanisaidia sana. Methadone inasaidia kweli.
Nimeona sasa hivi unauzia vijana chai hapa, chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi umeshabadilika na mnafanya nao biashara.
Sasa hivi yani tunamshukuru Mungu, yani wamebadilika watu, hata wengine wameoa, yani wamejitambua kabisa yani.
Watu wamekuwa wasafi jomba langu, watu wanaoga.
Wana sasa hivi wanaoga. Tunawaombea yani waliokuwa bado hawajaja kwenye methadone tunawaombea waje.
Warudi waje huku kwa sababu
Nataka kujua madhara ambayo wewe uliyaona au athari au vitu ambavyo uliharibu kipindi ambapo wewe ulikuwa unatumia haya madawa.
Yani athari. Yani kama yani kuanzia nimetumia ni mpaka sasa hivi nilikuwa yani kama yani najiwekeza hata gorofa nilikuwa nimeshajenga na usafiri, lakini yani hamna kitu. Lakini namshukuru tu Mungu kwa ajili ya uzima.
Sema nitoka semi trailer mpaka Phoenix.
Sema kutoka
Kutoka semi trailer mpaka Phoenix.
mama, unawaambia nini watu ambao wanakutazama ambao still bado wanatumia haya madawa au labda pia ambao wanafikiria kuingia kwenye matumizi?
Oh, yani ambao wanatamani kutumia, yani nawashauri hata wasije wakajaribu. Maanake yani haijaribiwi hiyo yani ukitumia ukionja yani ndo umeshaingia. Maanake yani
sana sana vijana wanaovuta bangi bangi, hawa wadogo hawa vijana wanaovuta vuta bangi. Maana hata na sisi tulianza na sigara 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 sigara, mara ukaja bangi bangi ikawa ishike ishike, tulipokuja kwenye ngada sasa ndo tukanasa pale.
Tulianza na sigara mjomba wangu mpaka kwenye bangi. Maunga ndo kila imeisha.
Hamna pa kwenda. Na bora hata kidogo shada, sema semei bora maana ndo nilikotoka huko. Lakini nyie wao wanaokuja kwenye bangi ndo kabisa nawaambia wasije wakajaribu kufika huku tulipokuwa sisi mpaka tunakunywa dawa. Sababu mpaka sasa hivi tunapokunywa dawa tunapoteza muda. Badala mtu uamke uende kwenye shughuli zako inabidi ukajitibu.
Mpaka mtu wa miaka 2 na miezi 6.
Umeona bana, ndio uingie kwenye shughuli zako, sababu bila kupata ile tiba huwezi kwenda kwenye nini? Huwezi kwenda kwenye shughuli zako. Kwa hiyo mimi kitu ninaosema labda kwa jamii ni kwamba vijana wadogo especially rika ndogo hii, kama mimi ni Masai naweza nikasema hii nyangulo, maana si wadogo wadogo. Na wengine semei tu lugha ya Masai, hata Wachaga, Wameru, wa nani, wote wote wasije wakadumbukia kwenye ile dimbwi la madawa ya kulevya, kwa sababu ni hatari.
Hatari sana.
Kwanza huko kwenye bangi nako pia watoke, huko kwenye sigara pia watoke, kutokana na vijana wengi au sio wanapotelea kwenye madawa ya kulevya. Yaani ukiangalia asilimia ya vijana wameisha, unajua wanatembea tu lakini tayari wameisha rafiki yangu, kwa sababu ya mabangi.
Arusha bila madawa inawezekana kabisa.
Alafu sasa bangi yenyewe unavuta, unakuta mtu yuko klasi chali mdogo yuko darasani, au sio? Anasoma soma kidogo bangi na tabia fulani hivi ya kiburi kiburi na kuwa ni gani? Si unajua? Maana si mimi nimeivuta, najua kuexplain, nimeivuta, najua mambo yake. Hata akija hapa anaivuta tutabishana mpaka asubuhi. Ila natakiwa waache kwanza, wasome, waangalie namna kutafuta pesa. Hayo madude kwanza ni ya watu wanaotafutaga mahela. Ungekuta labda hata ni maapolo wanaochimba madini porini huko. Kuna kitu unatafuta sawa, lakini sasa mtu unakuja ni bado mdogo, hujaangalia familia mama yako. Kwanza familia zetu nyingi ni za kimaskini. Dingi anatutegemea sasa hivi vijana tuje kufanya mambo. Sasa vijana tukirojeka inakuwaje? Sitakuwa tumeua familia, kuna wajomba, mashangazi nani? Yaani in short, kwanza familia nyingi za Kiafrika bado tunategemea baba mama, hamna lejeza. Mjomba anakutegemea, shangazi anakutegemea, bibi anakutegemea. Alafu kijana wewe ndio uje uvute mabangi unywe na mapombe. Umeona? Ama ukishakunywa mabangi na mapombe unarudi huku tena kwenye maunga. Na ukishafika kwenye maunga umeisha.
Mfano mzuri kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi. Ni tukio gani au matukio gani ambayo unakumbuka wewe uliyafanya kwa sababu ulikuwa uko tusu na madawa ya kulevya na vitu kama hivyo ukaharibu?
Baba yangu niliwahi kukimbizwa kwanza hiyo kutoka hiyo Sanawari, Mantumeru mpaka Riksi.
Kwanza nilimkumbuka mtoto wangu ambao Logogo Singida anaitwa Nenga, kwa sababu hiyo balaa siku hiyo ilikuwa ni uwawe. Alafu bahati mbaya ninapokimbia sasa, kuna sehemu moja inaitwa Lugwarukerikeri kule Sekei. Nataka kuvuka nikakuta zile reli zimeibiwa na waizi. Kwa hiyo ikabidi nidumbukie kule mtoni nijiachie. Na bado watu hawajaniacha, nikikanyaga hivi maji chaka chaka, watu huyo, nikikanyaga hivi huyo. Na sio hilo tu, matukio kibao ya kudundwa na kukanyagwa mpaka jela. Na vipigo vya akato marishi. Yaani noma sehemu ambayo mvua ikianza kunyesha nyesha inauma miguu, nimeoza bobu wangu. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi hapa nilipo nimeacha hiyo mavitu na niko fresh. Ila kitu mimi naishukuru government, Methadone imetusaidia, si kitu cha uongo, au sio? Yaani mimi naishukuru serikali sana, au sio bana? Methadone imetusaidia. Babu ilikuwa hatuogi ati. Kwa mfano kama mimi najisemea, mimi simsemee mtu mwingine, maana watu wanaojifanya walivuta unga eti wasafi, hamna usafi wote, ni kujipaka maji.
Usafi wote brother.
Hamnaga hiyo. Ilikuwa ni machawa babu wangu, ukifanya hivi ni chawa.
Brother, nikipita karibu yako nilikuwa nanichukia.
Hiyo harufu kwanza ukipanda ice watu ni Sasa hivi nimependeza zangu hivi naenda zangu kama chachi kama hapa.
Yaani nikipita karibu yako nanichukia mjomba, harufu nanuka vibaya.
Naingia zangu kanisani baba yako. Si unaelewa babu wangu? Asilimia kibanya nyo unaona manigazi hapa wengi hapa wote karibia. Wachache wachache ndio hawajanywa methadone, lakini wengi wao tumekunywa mcheki kama sistari hapa alikuwa naye ni anaji. Hebu mche.
No masa.
Njoo. Unaanya nini? Njoo bonga.
Sister naye, lakini sister naye ameacha sasa hivi.
Amehama kabisa, amehama, lakini ilikuwa ni chama letu. Ndio maana unaona sasa hivi wanang'aa hivi. Hii ni mamethadone inafanya watu wanakaa wanakuwa vizuri hivi.
Sasa hapa inabidi mmoja kama vipi amuoe sister.
Ah, iko wazi, sema waoga hawa.
Tutamuoa, sema unajua ni vipi? Inatakiwa government waangalie hata
Nataka kuolewa.
Umesikia brother?
sometime maswala hata maajira ndogo ndogo ikitokea. Sio lazima tuajiriwe wote, lakini wakiwaiba hata watatu wanne, baridi.
Umesikia brother? Umesikia bro? Unakuta mtu unakuta umetoka kwenye mesadoni brother, unatoka hapo kwenye mesadoni unakuja stendi. Hauna kazi yote ya kufanya brother, unatoka kwenye mesadoni bado uje ukafanya hata kazi yako ya maana labda yoyote. Unakuja usianza kusinzia sinzia, hamna kazi ya maana. Hata ni sawa baadaye ukiitwa mwizi. Hata unapoambiwa bado unaharibu kitu watu ni sawa ukiambiwa kitu kama sababu gani? Hauna kazi yote brother. Unapotoka kwenye mesadoni utakuwa unaona nini? Unaona kazi yako ya maana. Unapotoka kwenye kazi yako unaenda nyumbani kwako unafanya mambo yako, unaoga, unakutana na familia yako, unafanya mambo yako fresh.
Sema tuendelee kupambana au vipi?
Hamna noma brother, ya kuomba nishukuru.
Kupambana ni muhimu kwa sababu gani bana Jomba? Si wenyewe ndo tulikoroga tukaingia kwenye madawa, au sio? Tunavyoingia tunavyoisemea sisi government hatuilaumu. Ila tunaomba tu wafanye, kama kuna watu wengine waangalie. Sio lazima mimi, anaweza wakatoka hata wawili tu watatu, ikitokea kazi popote pale wapewe.
Tupe hata ajira yoyote.
Lakini na sisi tunavyoongea hivyo sio kwamba ni vipi, tunaokota mascraper, tunakusanya mabobo manini, tunauza na tunapata jala, hatutaki tena kuiba wala ni. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu alielia kwamba hamna kazi.
Tumeshaiba brother mpaka tumechoka.
Kazi zipo, ni kujiongeza. Kwanza mimi mwenyewe hapo nipo natoa kazi. Njoo tuokote makopo inao madau. Njoo. Au sio bwana babu wangu?
Unyama.
Hamna kazi. Hamnaje kazi ile baja nina makopo imejaa. Ni kuokota. Lakini government watuangalie kwa chemba, hata wakitubia watu wawili watatu wawapeleke fresh, au sio? Lakini sio kwamba hamna jobu mazima, majobu hivi.
Piga chali yangu ni aje?
Full Rashidi.
Wewe unaitwa nani? Rashidi kama Rashidi.
Ndio baba.
Wewe na wewe pia ni ulitumia.
Mraibu sana. Yaani mimi naye alama ni kila chochoro yani.
Hem, nionyeshe moja kati ya alama.
Baba, umeona ama yani mange sasa hebu achana na hiyo maswala kwanza. Maana neema alama ni paka mimi mwenyewe najionea huruma brother.
Ilikuwaje au alama umepata?
Matatizo niliyopitia, mimi paka nyumbani nilikuwa naanua.
Maana unaiba, unaiba.
Arosto tu unga ikinishika paka nyumbani nanyanyua. Yaani naniletea paka kitu changu mimi mwenyewe nilichokianika niko wazi hiyo.
Maana ni unaiba.
Chakula mawe nabeba paka cha kwangu. Muona brother, mimi maisha niliyopitia sasa hivi na sasa hivi nilivyo hivi. Mimi sitaki yani hata cha mtu yani. Bora nilale na njaa kuliko nihangaike na cha mtu brother.
Unamwambia nini kijana ambaye anakutazama,
Yaani nitazama sasa hivi.
ambaye labda anafikiria kuingia kwenye ngada au yuko kwenye ngada?
Si achane naye brother. Maana ni kwere. Sawa. Yaani kwenye unga, sawa, mimi nilikuwa bonge ya bisho, sawa, lakini nilipoingia kwenye madawa nikawa nasema mimi siwezi kugarauka wala nini, mwisho wa siku nilijikuta nalokota paka na ni scraper. Sawa, makopo, plastiki nini, sawa brother, kutokana na hiyo maisha yani. Sawa.
Saa 5 mnaenda wapi?
Kwenda darasani brother wa ICR.
Mnaenda darasani. So darasa gani ambalo linaendeleaga huko?
Nenda wa ICR kwenda kufundishwa fundishwa mambo ya kuacha madawa kulevya na kubadilika. Tunajua mambo jinsi ya ku usio
Jinsi ya kukaa kuendelea kuwa msafi.
Kuendelea kuwa
na hasira sometime man.
kuhendo moyo. Inaitwa namna ya kuhendo moyo.
Ya jinsi ya kuuendo moyo kwa sababu sio rahisi sana inakuwa ni tumepita njia ngumu yani.
Kuacha.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaenda kuchukua pale class hapa mitaa ya Technical kwa nyuma ya Technical College.
Ni wapi ambapo mnaenda kufundishwa? Okay. Kwa hiyo hiyo mnaenda kila siku au?
Kwa wiki mara mbili.
Kwa hiyo Jumatano na Ijumaa ndo mnaenda.
Yeah.
Da, safi sana hiyo.
Iko.
Na mfano kuna hii issue ambayo mnaenda kuchukua methadone kule nani Mount Meru. Kwa mtu ambaye labda anakusikiliza ama anakutazama sasa hivi na yeye anatamani sasa kuingia kwenye ama kuachana na haya madawa sasa, anatamani kujua anapataje methadone na anatakiwa kuanzia wapi?
Okay, yani jinsi ya kuanza ni rahisi sana. Kama yuko tayari kashaamua kujitoa kule, aje tu moja kwa moja wa ICR tu anapatikana kirahisi sana. Ni hii barabara ya Tekniko pale. Shafika Tekniko pale barabara ya nyuma, akinyosha moja kwa moja ile atakuta bango moja kubwa sana limeandikwa use. Kwa hiyo akishafika pale atakuta viongozi wako pale na haina mambo ya cross cross. Yaani imenyooka, akifika pale ni moja kwa moja anapelekwa kwenye dawa.
Machali zangu mimi nawatakia kila laheri na mwai darasani na nitawatembelea Jumatano, sawa? Jumatano nitakuja tutapiga story, sio? Fresh sana mwanangu. Tuache kabisa hiyo mambo au vipi? Yaani kama umeweza kuamua kuacha basi amua kuacha kabisa. Na hamna kitu kibaya kama kuacha afu urudi tena. Sawa jamaa? Nimeacha.
Ah, mimi nimeshaacha. Mungu ameniwezesha nimeacha.
Wewe?
Mimi nimeshaacha brother.
Safi sana. Mwanangu?
Mimi nimeacha kabisa.
Nimeacha kabisa.
Nimeacha kabisa.
Nice. Mimi nimeacha?
Mimi nimeacha kabisa.
Safi sana.
Si brother, nimeacha bro, nikirudia nitakuwa jiwe la chumvi brother. Siwezi.
Umeacha?
Yaani imeisha hiyo.
Safi sana.
Hairudi tena.
Sasa hii ni darasani basi. Darasani muhimu au vipi?
Hamna kweli brother.